Kila ukiamka hakikisha unaandika ndoto ambayo umeiota usiku. Biblia inasema ukisoma kwenye Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 pale kuanzia mstari wa kwanza, Mungu alimwambia Habakuki kwamba iandike ndoto katika kibao. Kwamba watu wengi sana tumekuwa tukipuzia ndoto mpaka tutakapokuta zara ndio tunasema mbona kama niliwahi ota hii ndoto, mbona kama tukio hili niko familia nalo. Lakini tunasahau kwamba Biblia inasema kusoma kwenye Ayubu 33 mstari wa 14 na 15 inasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ijapokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani. Kwa hiyo ndoto ni njia mojawapo ambayo Mungu anatumia kuzungumza na sisi. Kuna watu ambao Mungu anazungumza na nyinyi kwa maono, wengine kwa Biblia, wengine hata kupitia watu, lakini muda mwingi sana watu wengi sana kwenye Biblia tumeona Mungu alizungumza nao katika ndoto. Unamwona kama Yusufu, Mungu alimwahidi Yusufu kwamba atakuja kuwa mtu mkuu.